Yes, uhali gani mwanafamilia wa kamera ya mwandishi ambaye unatizama kwa sasa. Jina langu naitwa Alex Mavindi na jukumu langu mimi bwana ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kukufikishia hapo kiganjani mwako kupitia chaneli yetu pendwa kabisa na bora ya Kamera ya Mwandishi. Hakikisha kwamba unabonyeza tu hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za aina yoyote ile kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Na sisi bwana tunakumulikia kutoka pande zote za dunia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa ya aina yoyote ile. Lakini wacha nikupatie siri, na siri yenyewe ni hii hapa bwana. Hii ndo kamera pekee ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote na wala huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika na zikiwa na ukweli na uhakika. Sasa sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa za kimichezo na za kiburudani, hakikisha unabonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe hapa Kamera ya Mwandishi ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba kumekucha. Na kumekucha wapi? Unaambiwa Fei Toto bwana, ili aachiwe kuondoka Young Africans italazimika kulipa milioni 400. Patamu hapo. Sasa nisikilize kwa umakini na kwa uzuri, kwa nini anatakiwa kulipa hizo milioni 400 na kitu gani ambacho kimefanya hadi yeye alipishwe hizo fedha. Sasa habari kamili bwana ni kwamba wakati vigogo waliowahi kuongoza shirikisho la soka Tanzania yani TFF wakifichua kwamba sakata la kiungo Feisal Salum yani Fei Toto linacheleweshwa na mchezaji mwenyewe na wao hawawezi kulimaliza bila kuwepo kwa mazungumzo ya mchezaji na klabu yake. Sasa wameeleza kama Yanga italazimika kumuuza basi dau lake halitazidi shilingi milioni 400. Feisal bwana na Yanga waliingia kwenye mgogoro wa kimkataba uliopelekea klabu hiyo kupeleka shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji yani TFF iliyomrejesha kiungo huyo Young Africans. Sasa klabu hiyo bwana, juzi pamoja na mambo mengine ilieleza iko tayari kumruhusu Feisal kuondoka kwa kuzingatia sheria za uhamisho zinazotambuliwa na TFF pamoja na FIFA. Na ikiwa kuna klabu inamhitaji, Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote ule. Bwana, hiyo ni habari kumhusu mtu mzima kuitwa Feisal Salum ama Fei Toto, ambapo design mgogoro wake unazidi kupamba moto na kuna vigogo ambao walishafanya kazi pale TFF wanasema Feisal design kama anazunguka tu, yani anajipotezea muda, lakini ili aweze kuondoka Young Africans basi anatakiwa kuweza kulipa shilingi milioni 400. Lakini pia kama Yanga atataka kumuuza basi hawawezi kumuuza juu ya hapo milioni 400 ama chini ya hapo milioni 400. Kwa hiyo ili Feisal aweze kumalizana na Young Africans, TFF wamesema kwamba inabidi warudi tena mezani kuweza kuongea kati ya timu ya Young Africans pamoja na Feisal mwenyewe kwa ajili ya kuweza kulimaliza suala hilo, lakini linacheleweshwa na mchezaji mwenyewe hilo jambo, na wao hawawezi kulimaliza bila kuwepo kwa mazungumzo ya mchezaji na klabu yake. Na wameeleza kama Yanga italazimika kumuuza basi dau lake halitazidi shilingi milioni 400, yani itakuwa ni shilingi milioni 400 kushuka chini, kwa milioni 400, 350, milioni 200, milioni na vitu kama hivyo. Lakini kwenda milioni 450 na kuendelea ama milioni 400 na kuzidi, basi hawezi kuuzwa kwa bei hiyo. Bwana, kama ulikuwa hufahamu, taarifa ndo hiyo hapo nimekusogezea kwa uzuri kabisa. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa kama hizi, hakikisha tu kwamba unabonyeza maneno ambayo Yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ni kamera ya mwandishi, sisi tunakumulikia na kukufikishia tu hapo kiganjani mwako taarifa zote za kimichezo na zile za kiburudani kutoka pande zote za dunia. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.